Wapenzi watazamaji, ninawasalimu hamjambo. Karibu tena kwenye mwendelezo wa mazungumzo yetu kutoka kwa kituo chako nambari 1 cha Kenyan Media. Mimi nafahamika kama Mr. Eagle Ezra, niko pelako sikio nikumegee haya na mengine tena zaidi. Wapenzi watazamaji, the chances for Rigathi Gachagua to be on the ballot 2027 are 89%. Nafasi za Rigathi Gachagua naibu rais kuweza kugombea kiti cha urais mwaka 2027 zimeweza kufika asilimia 88. Kutokana na yale ambayo anazungumza, inaonyesha kwamba yeye kuwepo ndani ya serikali ya Kenya Kwanza analazimishwa. Wapenzi watazamaji, mnamo siku ya Ijumaa Rigathi Gachagua ameweza kutuma ujumbe mkali kuelekea kwa Rais William Ruto kwamba mabadiliko yake siku za hivi karibuni, kama umeweza kumuona jinsi ambavyo amebadilika, anasema kwamba ameweza kubadilika kutokana na jinsi ambavyo watu wa Mlima Kenya wanamwambia Gachagua, hapa fanya hivi, hapa fanya hivi, ndio tusonge mbele pamoja. So yeye anatuambia kwamba his new movements zimeweza kuchangiwa na watu kutoka upande wa Mlima Kenya. Akizungumza jijini Nairobi, ladies and gentlemen, japo aliweza kutumia lugha ya nyumbani nyingi, watafsiri wameweza kutafsiri na wakaweza kutuwekea kile ambacho alikuwa anazungumza. Gachagua aliweza kutuma ujumbe mkali kuelekea kwa Rais Ruto, jumbe tatu kali kuelekea kwa Rais Ruto ambazo zimeweza kuonyesha kwamba aidha Rigathi Gachagua 2027 huenda akagombea kiti cha urais ama huenda akatoka katika ile serikali ya Kenya Kwanza akamuunga mtu mwingine mkono kulingana na yale ambayo ameweza kusema. Sitaki nikupoteze wakati wako mwingi, wacha tu tuende step per step jinsi ambavyo Rigathi Gachagua ameweza kuzungumza ili wewe mwenyewe uweze kujionea hapo jinsi ambavyo maneno hayo yameweza kutafsiriwa. Number 1, Gachagua akaweza kusema hivi: I want to ask all leaders in Kenya to stop insulting Kenyans. When we eat and get full, let us not vomit, let us not vomit on them. Let us respect them even if they don't have anything to eat. Unadhani huu ujumbe alikuwa anauelekeza kwenda wapi? Kwa Rais Ruto, Kimani Ichung'wah na wengine. Anamwambia hivi, anawaomba viongozi waache kuwatusi wananchi. Kipindi ambapo wamekwisha pokea pesa nyingi, zingine wameiba, wamekula, sasa hivi wanaona kwamba zimewatosha, waache kuwatusi wananchi. A good example is Kimani Ichung'wah, mwenye akikuona kama wewe ni Mkenya mmoja ama wawili mkipingana na sera zake, mkipingana na sera za Rais William Ruto, lazima kutukane. Unanielewa? Kimani Ichung'wah amekuwa akiwatusi wananchi wenye wanapingana na yeye. A good example, kuna Mkenya mwenye anaitwa Pauline Njoroge akakuja aka outline akaandika hivi: Kimani Ichung'wah likes to call other people arrogant, but we haven't seen a more arrogant politician in the recent past like he is. He uses the most descending and demeaning terms on people from Mount Kenya who do not agree with Ruto politically or those who challenge his thinking. Kitu ambacho Gachagua ameweza kukisema. Number 1, Pauline Njoroge akaweza kutuambia kwamba kuna kipindi ambapo Kimani Ichung'wah aliweza kusema hivi, that one is just a chalk holder. In short, ameweza kutusi walimu, ameweza kudunisha walimu tu kwamba wao ndio wanabeba chaki. That one is just a chalk holder. So mwalimu anadharauliwa, na Kimani Ichung'wah. Number 2, akaweza kuwadharau watu hivi, ignore that class 8 dropout. Huyo ni mwenye aliweza kupingana na yeye upande wa Mlima Kenya. Yaani mtu yeyote mwenye atapingana na sera zake anamuona kama mtu mwenye aliacha shule. How could a sweeper in a county understand economics of a country? Unasikia? Watu wenye walikuwa wanamwambia kwamba bwana mnaleta ushuru mkubwa mkubwa, akaweza kuambia kwamba yani mtu mwenye anafagia kwa kaunti zao wanaelewaje maswala na uchumi wa taifa? Mwisho akasema kwamba a clueless governor. I think hii alikuwa anatusi governor wa Nyeri Mutahi Kahiga mwenye aliweza kuomba kwamba ule mswada wa bajeti uangushwe. So Gachagua aliweza kutuma honyo kuelekea kwa viongozi ambao wako na mazoea ya kuweza kuwatusi wananchi. Wao wamekula wameshiba, wawaache kuwatusi wananchi wenye hawana kitu. Mwananchi analalamika finance bill, anatusiwa eti kwamba you are a county sweeper, you don't understand economics of the country. Na nielewa. Number 2, Rigathi Gachagua akaweza kutuma ujumbe mwingine ambao ulikuwa hivi. Sikiliza, sikiliza hapa. A lot of people are belittling me by calling me a villager. There is something I can say but I don't want to say. I can tell my people to go in a certain corner. You know I cannot lead you in a certain direction and they will listen to me. My people, you know I cannot lead you to the river. So I'm still analyzing. Sikiliza hapo. I'm still analyzing. Kumaanisha ndani ya ile serikali ambayo ako analazimishwa. Hajaweza kuridhika na jinsi ambavyo wanafanya mambo. I'm not very smart but I'm also not an idiot. There is something I know. Wapenzi watazamaji, msichukulie haya maneno ya Rigathi Gachagua hivi hivi. Gachagua anasema hivi, a lot of people wananiita majini eti kwamba mimi ni mtu wa kijiji. Huyo ni Kimani Ichung'wah aliweza kumuita kwamba you are seeking attention from the villager. Aha. There is something I can say. Kuna kitu ambacho nataka kukisema but sitaki kukisema. Ninaweza nikawaambia watu wa Mlima Kenya kwamba tuhame tuingie mahali fulani na wakaweza kunisikiliza. Sikiliza, unanielewa? Watu wangu, mnajua siwezi nikawachukua kwa mtoni, bado ninazidi kufanya ukaguzi. Mpaka hapo unahitaji nini uweze kuelewa kwamba Rigathi Gachagua 2027 number 1 anaweza akagombea kiti cha urais, jinsi ambavyo ameweza kuyazungumza haya. Number 2, anaweza akahama kutoka Kenya Kwanza, maybe akampea mkono Kalonzo Musyoka. Trust me. Take this to the nearest bank. Trust me. Huyu ni Rigathi Gachagua ameweza kuzungumza. Kuna kitu anakijua lakini hataki kukizungumza. Anasema bado anazidi kufanya ukaguzi. Are you thinking what I'm thinking? Nitakueleza. Kitu cha tatu, Rigathi Gachagua akaweza kusema hivi, wapenzi watazamaji. Sikiliza hapa. I listen to the ground. When you hear me saying something, it is the ground saying it. When I say something, there are very many people behind me telling me that is their stand. So Rigathi Gachagua, by the way, siku hizi amebadilika. Ameanza kusikiliza ground. Jinsi ambavyo inatuambia kwamba siku hizi ninasikiliza kile ambacho watu huko mashinani kwa village wanakisema. Na nielewa, ladies and gentlemen. Anasema kwamba ukiniona nikizungumza, ninazungumza maneno ya watu ambao wameniambia. Mfano, Mount Kenya Unity. As we speak, kando na Kimani Ichung'wah, Anne Waiguru, Ndindi Nyoro, Watu wengine wa Mlima Kenya wanasema kwamba waweze kuungana, na Rigathi Gachagua aliweza kusikiliza hilo, ndio ile anazungumza. Number 2, Rigathi Gachagua anatuambia kwamba watu wa Mlima Kenya waliweza kumuitisha one man, one vote, one shilling. Ndio hii anaimba. So anasema kwamba ninasikiliza ground.
Mimi ni mtu ya kusikiza ground. Mimi nasikiza ground. Ukisikia kitu ninasema ni ile ground inafanya nini? Ni ile ground inasema. Na mimi kama Rigathi Gachagua sina sauti yangu. Mimi naongea kwa niaba. Mimi naongeaga kwa niaba. Na ukisikia nimechukua msimamo fulani, iko watu wengi sana nyuma yangu wananiambia msimamo ni huo.
And by the way, niliweza kumsikiliza Kimani Ichung'wah akisema kwamba Riggy G is using Mutahi Kahiga, the governor for Nyeri, to oppose and reject 2024 finance bill. Inaonekana kwamba Rigathi Gachagua ameweza kusikiliza ground. Unanielewa? Hayo ni maneno ya Riggy G. Ladies and gentlemen, katika hii serikali mambo yameweza kuchemka, na kadiri ya siku zinapozidi kusonga, Rigathi Gachagua anazidi kuchanuka. Ameweza kugundua kwamba alibebewa akili na kazi yake yenye alikuwa amepewa ya kutusi viongozi imeisha. Baada ya kuona kwamba imeisha na 2027 huenda akaweza kubadilishwa, ameanza kujipanga. Ladies and gentlemen, nimeweza kushangaa kwamba Rigathi Gachagua ameanza kuunda ka cycle ka viongozi fulani ambao wanasema kwamba 2027 vote no Kimani Ichung'wah. Today on Friday date 14th June 2024, Rigathi Gachagua alikuwa Nairobi. Walikuwa wameandamana na seneta wa kaunti ya Nandi Bwana Samson Cherargei. Samson Cherargei, by the way, licha kwamba yeye ni kutoka Rift Valley, ameweza kuingia kambi ya Rigathi Gachagua. Na nielewa, Samson Cherargei aliweza kujitokeza na kukosoa wale wabunge ambao wanamdharau Rigathi Gachagua kwa kuweza kuitisha one man, one vote, one shilling and Mount Kenya unity. Cherargei anasema kwamba viongozi wa chini wanafaa kumuheshimu naibu rais jinsi ambavyo wanamuheshimu rais. But it is vice versa, wanamdharau Riggy G. Samson Cherargei nao anasema kwamba 2027 Kimani Ichung'wah nyumbani, Ndindi Nyoro nyumbani, na wale wengine wote wenye hawataki Mount Kenya unity na wale wenye hawataki kitu ambacho kinaitwa one man, one vote, one shilling.
Mimi nataka niulize Kimani Ichung'wah akuheshimu, akuheshimu, awache madharau. Tunaona hata akisalamia rais anaweka mkono kwa mfuko. Huyo anatakana kunyoroshwa viboko. Kama hakunyoroshwa kwa primary, sisi wengine tutanyorosha yeye, kwa sababu bunge haiwezi kutumika kutusi naibu wa rais na hatutakubali. Jana ama Wednesday nikimalizia, nilishtuka sana. Wewe umekuwa mbunge, huyu Basu tumekaa naye, tumekuwa wabunge kwa muda. Kulingana na standing order number 87 of National Assembly Standing Orders, the standing orders of National Assembly does not allow your conduct or any other person to be discussed without a substantive motion. Mimi nataka niulize Kimani Ichung'wah akuheshimu, akuheshimu, awache madharau. Tunaona hata akisalamia rais anaweka mkono kwa mfuko. Huyo anatakana kunyoroshwa viboko. Kama hakunyoroshwa kwa primary, sisi wengine tutanyorosha yeye, kwa sababu bunge haiwezi kutumika kutusi naibu wa rais na hatutakubali. Hata mimi kitu nashangaza ni Spika Wetangula ambaye ni wakili, anakubaliaje wewe utusiwe ndani ya bunge? Kama wanataka kubatusi wakuje tutusiana hapa wananchi wakiona kuliko huko bunge. Na Your Excellency, ni vile mimi si member of National Assembly, ningepita na mess hiyo bunge ivunjike. Na mimi mwili ya Basu Nataka uanze kutumia hii mwili yako vizuri. Wewe ungeenda na mess bwana. Hapana, wacha siku ingine. Na mimi, Your Excellency the Deputy President, huyu Kimani Ichung'wah ambaye wewe na rais nilikuwa mkimpea majority leader, hana asante. Yaani hana asante, anaanza kutusiana na nyinyi ndio mlimpea kuwe majority leader. Kwani madharau nyinyi mmetuma ya dharau naibu wa rais? Mumemtuma. Hata Your Excellency anapeana list kwa speaker kwa ile majina ya kukutusi. Wale wabunge wengi ambao wako nyuma yako na rais hawakupea nafasi kuongea. Mimi am putting notice kwa hawa. Na mimi nataka nimwambie Speaker Wetangula aendeshe bunge on the cloth of neutrality. Hatutakubali naibu wa rais atusiwe ikiwa ndani ya bunge ama nje ya bunge. Na pia si hawa wabunge vijana, mimi ni kijana kama hawa. Lakini vile nililelewa naibu wa rais, nililelewa niheshimu wazazi na niheshimu watu wangu wakubwa. Kwa sababu kuna msemo inasema ule mzee ameketi chini ya kiti anaona mbali kuliko ule kijana ako juu ya miti. Nataka niulize hawa vijana wenzangu tukome. Na mimi, Your Excellency the Deputy President, unajua mimi ni villager. Labda mimi nililelewa kivingine. Kwa sababu hata kama baba yako na mama yako wako na mambo yao na mambo yao inaendelea, wewe kama mtoto hautarajiwi kuingilia, utalaaniwa. Na mimi nataka niseme penye natoka, ukiona mtu akitusi mama yako, next hata tusi watoto, ataanza kutusi baba. Na hatutakubali Kenya hii ifanyike na hawa vijana wataingiza. Na ndio naunga mkono 2027 waende wapi? Waende wapi?
Baada ya hayo yote ambayo yaliweza kutendeka siku ya Ijumaa, wapenzi watazamaji, tarehe 14 mwaka 2024 Juni, Kimani Ichung'wah aliweza kujitokeza, sijui mahala ambapo alikuwa siku ya Ijumaa, na akaweza kuzungumza kwamba Rigathi Gachagua has started campaigning against William Ruto. Amesikia Rigathi Gachagua akisema kwamba William Ruto will be the first president to rule only for one term. Je, yaweza ikawa kwamba William Ruto 2027 ataenda nyumbani? Kimani Ichung'wah anasema kwamba Riggy G amekuwa akiwaambia watu wa Mlima Kenya usiku kwamba 2027 wasimpigie William Ruto kura.
Stop telling people at night that William Ruto is a one-term president and you will marshal your community to undermine, to sabotage the government of President William Ruto so that he fails, that you become president. If you want to become president of Kenya, work in the position you have been given today to deliver to the people of Kenya. And when your time comes, they will see leadership in you. But if you seek to sabotage the government of Kenya for your own selfish ends, my brother, you will go absolutely nowhere. Njoe bia. Ngwendaga kwaria gĩthũngũ nĩ TV matanahinga. Nĩ mwaigua nĩ njũĩ gĩthũngũ?
Wapenzi watazamaji, what are your observations from this explanation? My observation number one, but before that, let me just request you, if you are just watching us for the first time, please take your 1 second or two, subscribe and share this video to at least one or two groups. What are your observations, ladies and gentlemen, from this explanation of what Rigathi Gachagua spoke in his first language, but imeweza kubadilishwa? My first observation ni kwamba kuna mgawanyiko kati ya Rigathi Gachagua na William Ruto, na mgawanyiko huu hata ukiweza kuundwa hauwezi ukaundika, na mgawanyiko huu utakuja kukaa mubaya tena zaidi kuliko ule mgawanyiko kati ya William Ruto na Uhuru Kenyatta. Trust me, hawa viongozi, kuna wale ambao wamekuwa wakisema oh, ni kana kwamba viongozi wanawacheza wananchi. Rigathi Gachagua si mtu wa kudanganya. Trust me, Rigathi Gachagua si mtu wa kudanganya. Yule anasema straightforward. Kuja kuzungumza haya Kumaanisha kuna kitu ambacho ameweza kutendewa kibaya, na hivyo basi yuko tayari kupoteza ama aweza kushinda. Kipindi ambapo anasema kwamba wacha tuwaheshimu wa Kenya licha kwamba hawana chochote, tuwaheshimu, isije kawa kwamba tumeiba tumekula alafu tunaanza kutabika kuwatusi. Kumaanisha Rigathi Gachagua mgawanyiko wake na William Ruto si rahisi uweze kushoneka. Kuna kitu ambacho kinaendelea hapa. Unanielewa? Unanielewa ladies and gentlemen? Kipindi ambapo Rigathi Gachagua anatuambia kuna kitu ambacho anakijua lakini hataki kukizungumza ni nini? Kuna kitu kinaendelea hapa. Mgawanyiko upo na hawa viongozi wawili wote wanapimana. Huyu anapima huyu na huyu anapima yule. Observation number 2, ladies and gentlemen, ambayo nimeweza kuona kutoka this explanation, Rigathi Gachagua 2027, he might vie for presidency or back someone else other than William Ruto. Gachagua yeye mwenyewe ameweza kutuhakikishia hilo. Sikiliza hapo, aliweza kusema aje? Aliweza kutuambia hivi. Aliweza kutuambia hivi: a lot of people are belittling me by calling me a villager. There is something I can say but I don't want to say. I can tell my people to go in a certain direction and they will listen to me. My people, you know I cannot lead you to the river. So I'm still analyzing. Unadhani hayo ni maneno ya hivi hivi? Gachagua, trust me, 2027 anaweza kawa kwa ballot. Anaweza kukosa kushinda na William Ruto akose kushinda, yule ambaye hatumjui akuje kushinda, wote wawili waende nyumbani ama Gachagua ashinde. But William Ruto ataenda nyumbani. Trust me. Kutokana na haya maneno ambayo Gachagua ameweza kuyazungumza, trust me. Hata Kimani Ichung'wah yeye mwenyewe ameweza kutuambia kwamba Gachagua is campaigning against Ruto in Mount Kenya. Observation number 3, ladies and gentlemen, it is definitely that Mount Kenya have rejected Ruto. Nanielewa? And if you want to confirm it, Gachagua said he listens to the ground. Ni ishara tosha kwamba Mlima Kenya imeweza kumuasi. Wameweza kumalizana William Ruto. Na hilo limeweza kuhakikishwa na Gachagua yeye mwenyewe mwenye ameweza kutuambia kwamba anasikiliza ground. Ameweza kutuambia hivi: I listen to the ground. When you hear me saying something, it is the ground saying it. When I say something, there are very many people behind me telling me that is their stand. Gachagua ameweza kuleta one man one vote, ameweza kuleta Mount Kenya unity. Anatuambia kwamba Mount Kenya ndio wameweza kumwambia wafanye hilo, but William Ruto is against. Do you think Mount Kenya can side with William Ruto mwenye anakataa one man one vote pamoja na Mount Kenya unity? It's automatically kwamba Mount Kenya wameweza kumreject William Ruto. Observation number 4 na ya mwisho, ladies and gentlemen, kuna kitu ambacho Rigathi Gachagua anakijua lakini ameweza kushindwa jinsi ambavyo anakizungumza. There is a burning issue that Rigathi Gachagua is having from this government, na ameweza kushindwa kuwaambia wananchi. Na unajua mimi siogopi kusema, kuna habari ambazo niliweza kupewa na mtu wangu insider mwenye nafanya kule upande wa Karen, upande wa Rigathi Gachagua, aliweza kuniambia hivi: Mr. Eagle Ezra, before Francis Ogolla died, he had visited Rigathi Gachagua at his Karen residency for a meeting at night.
Na inaonekana kwamba kitu hicho kiliweza kumfikia William Ruto. Kipindi ambapo walipoweza kufanya mkutano wa usiku ambao uliweza kwenda zaidi ya masaa 4, haikuweza kupita wiki, Francis Ogolla akaenda. Tangia wakati huo tumeweza kuona Rigathi Gachagua amebadilika. Na ukitaka kuamini Rigathi Gachagua amebadilika na ameanza kuchunga maisha yake, ladies and gentlemen, mnamo siku ya Ijumaa tarehe 14 mwezi wa 6 mwaka 2024, Rigathi Gachagua alikuwa anaenda kufungua madarasa upande wa Nairobi. Kabla aende kufungua madarasa pale, sijui kama Johnson Sakaja alikuwa pale, kabla hajaweza kuingia kwa jukwaa, aliweza kutuma zile mbwa sniffers, zile mbwa za kunusa, zikaenda zikakagua kwanza, zikanusa ground, ndiye akaingia. Meaning Rigathi Gachagua ameanza kuchunga maisha. Kuna kitu ambacho anakijua hataki kukisema, and that's why aliweza kutuambia hivi, ladies and gentlemen, aliweza kutuambia aje? A lot of people are belittling me by calling me a villager. There is something I can say, but I don't want to say. I can tell my people to go in a certain direction and they will listen to me. My people, you know I cannot lead you to the river. So I'm still analyzing. I'm not very smart, but I'm also not an idiot. There is something I know. Huh? Ladies and gentlemen, what is your take over Rigathi Gachagua's recent moves? Zenye ameweza kutuambia kwamba yeye anasikiliza ground kwanza. Zenye ameweza kutuambia kwamba kuna kitu ambacho anakijua but hataki kukisema. Zenye ameweza kutuambia kwamba wananchi wanafaa kuheshimiwa. What is your take? What is your take from Kimani Ichung'wah's statement that Rigathi Gachagua is campaigning against William Ruto? Sema nasi na rejea na mengi.